Ni juu nilipata masters? Hapana. Ni kwa nini? Usimsahau Mungu. Endelea.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri.
Bali utamkumbuka Mungu Bwana Bwana. Ehe. Hivyo Mungu ndiye anayetupatia nguvu, iwe ni akili, iwe ni ya mwili, iwe ni ya nguvu yote. Mungu aliyetuumba ndiye anapatia nguvu hizi zote. Tumkumbuke yeye katika njia zetu zote. Tunapoikalishwa kwa jina hili nzuri la Kristo, basi nasi tufanye nini? Tu waaminifu kwa mambo yote, tukijua kwamba Mungu ndiye aliyetupatia nguvu, ndiye alipopatia wana wa Israeli nguvu, wakatafuta mali. Mungu anaanza kuwaonya, msifike pale mfanye hivi na hivi, msifike pale mfanye hivi na hivi. Ndio kitabu cha Walawi 27 fungu lake la ngapi? 27 fungu lake la 36 31.
Walawi
Walawi 30 27 verse 30 and 32.
7
Inasema aje?
27. Unaanzia wapi?
Nimesema mambo ya Walawi 27 mstari wa 30.
Tatu inasema, leta zaka yote ya nchi,
Eh. Leta zaka yote ya nchi.
tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi, kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana,
Eh. Mungu anasema watu waleta zaka yote ya nchi ni ya Bwana. Hivyo zaka yote ni ya Bwana. Zaka zote, sitaki kurudia sehemu hiyo, imesitika vyema na imeeleweka kama zaka na sadaka ni ya Bwana, na zaidi ya wote tuwekeze mali yetu katika kazi ya Mungu, tungali tuko na nguvu na tungali tuko wazima, ili kwamba Yesu atakapokuja tuonekane kuwa ni waaminifu wema, mawakili wema, mawakili waaminifu.
takatifu kwa Bwana.
Kitabu cha mwisho kabisa, kitabu cha Methali, Methali 3 mstari wake wa 9 na 10. Methali 3:9 na 10 inasema hivi. Methali 3 na 10.
Methali 3:9.
Ni 3:9.
3:9 inasema hivi: mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Ati mheshimu Bwana kwa nini?
Mheshimu Bwana kwa mali yako, kwa mali yako
Kwa mali yako alafu
na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
na kwa malimbuko. Asante. Mungu anasema kwamba watu tuheshimu Mungu kwa mali zetu na kwa malimbuko zetu. Yaani mali yote ambayo Mungu ametupatia tumheshimu kwayo. Kama hatuwezi tukakuja kuhubiri hapa, kuna wale ambao kwa mfano amepatiwa talanta ya kuhubiri. Tusaidiane katika kazi ya kuhubiri, yule ambaye ni mhubiri au mhubiri kwa uaminifu wa Mungu. Yule ambaye Mungu amempatia mali atoe mali yake, tusaidiane kazi ili kazi ya Mungu iendelee mbele.